Mamia ya maelfu ya Wapalestina waliolazimika kuyahama makazi yao kwa nguvu wanaishi katika vifusi vya nyumba zao zilizoharibiwa wakisubiri Israel kuruhusu kuingia kwenye nyumba zao za muda zilizokuwa zimekwama mpakani wa Misri kama ilivyoahidiwa chini ya masharti ya usitishaji mapigano. Hamas inasema itawaachilia mateka watatu kutoka huko Gaza siku ya Jumamosi kama ilivyopangwa kufuatia mazungumzo na wapatanishi wa kusitisha mapigano Misri na Qatar. Israeli imesema Hamas lazima iwaachilie mateka watatu walio hai, la sivyo vikosi vya Israeli vitarejea vitani katika ardhi ya Palestina. Afisa mkuu wa Umoja wa Mataifa amefananisha uharibifu mkubwa wa ukanda wa Gaza na tetemeko la ardhi kubwa na kusema juhudi lazima zifanywe kuzuia janga la kibinadamu linaloendelea. Wizara ya Afya ya Gaza imethibitisha vifo vya watu 48,239 katika vita vya Israeli dhidi ya Gaza, huku watu zaidi ya milioni 1 wakijeruhiwa. Ofisi ya vyombo vya habari vya serikali imeeleza idadi yake ya vifo vya takriban watu 61,709, ikisema maelfu waliopotea chini ya vifusi sasa wanakisiwa kufariki. Takriban watu 1139 waliuawa nchini Israel wakati wa mashambulizi Oktoba 7, 2023 na zaidi ya 200 walichukuliwa mateka. Endelea kufuatilia Daily News Digital kwa habari zaidi. Jina langu ni Shununa Haji.